Na wana wa Israeli walipokuwapo katika miji yao, watu wakakusanyika pamoja huko Yerusalemu kama mtu mmoja. Ndipo akasimama Yoshua mwana wa Yosadaki na ndugu zake makuhani na Zerubabeli mwana wa Shealtieli na ndugu zake, nao wakaijenga madhabahu ya Mungu wa Israeli ili kutoa sadaka za kuteketezwa juu yake kama ilivyoandikwa katika Torati ya Musa mtu wa Mungu. Wakaiweka madhabahu juu ya msingi wake, maana hofu imewashika kwa sababu ya watu wa nchi. Wakamtolea Bwana sadaka za kuteketezwa juu yake, sadaka za kuteketezwa za asubuhi na jioni. Wakaishika sikukuu ya vibanda kama ilivyoandikwa, wakatoa sadaka za kuteketezwa za kila siku kwa hesabu yake, kama ilivyoagizwa, kama ilivyopasa kila siku. Na baadaye sadaka ya kuteketezwa ya daima na za mwandamo wa mwezi na sikukuu za Bwana zilizoamriwa kuwekwa wakfu na kila mtu aliyemtolea Bwana sadaka kwa hiari yake. Tangu siku ya kwanza ya mwezi wa saba walianza kumtolea Bwana sadaka za kuteketezwa, lakini msingi wa hekalu la Bwana ulikuwa hujawekwa bado. Tena waliwapa waashi na maseremala fedha, wakawapa watu wa Sidoni na watu wa Tiro chakula na vinywaji na mafuta, ili walete mielezi kutoka Lebanoni mpaka Yafa kwa njia ya bahari, kwa kadri walivyopewa ruhusa na Koreshi mfalme wa Uajemi. Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Basi tuna siku njema kwenda kujifunza maneno ya uzima, na Roho wa Bwana atusaidie kuweza kuelewa na tuweze kufanyia kazi. Tunapoanza kwenye utangulizi wangu, nimeandika wana wa Israeli wanarejea Yerusalemu kufanya ibada tena baada ya kukaa utumwani. Ibada inafanyika katika mazingira duni au mazingira yaliyokuwa magumu. Kwa nini nimesema ni mazingira duni au magumu? Ni kwa sababu hekalu lilikuwa halipo, sehemu ya kufanyia ibada yao haikuwepo. Hivyo walilazimika kufanya ibada hii baada ya wao kutoka utumwani, na hata ule msingi wa hekalu bado ulikuwa haujajengwa. Pamoja na mazingira hayo, bado mfalme Koreshi aliwapa msaada na